Watu 9 zaidi wametangazwa kuwa na virusi vya Corona, huku Rais Uhuru Kenyatta akitangaza mikakati zaidi ya kuhakikisha kuwa wasiojiweza katika jamii wameshughulikiwa ipasavyo. Aidha, rais amepongeza Wakenya kwa kufuata maagizo, kwani kumechangia pakubwa katika kupunguza kasi ya maambukizi.
Japo Kenya inaendelea vyema na vita vyake dhidi ya maambukizi ya Corona, idadi ya watu wanaopimwa na kupatikana na virusi hivi haipungui bali inaongezeka.
In the last 24 hours, we have conducted 704 tests, out of which 9 persons have tested positive for coronavirus. In that regard, the total number of persons who have tested positive now stands at 234.
Katika kipindi kijacho, shughuli ya kuwapima Wakenya wengi itazinduliwa, huku Rais Kenyatta akisema taifa limejiandaa kuepuka maambukizi zaidi, lakini huenda visa vya maambukizi vikaongezeka kutokana na ukaidi wa baadhi ya wananchi.
Our testing capability has gone up dramatically, and we have tested over 10,000 individuals. This week, the Ministry of Health has received more testing reagents that will allow us to upscale our testing capacity, starting with targeted areas and eventually to the wider Kenyan population.
Na hofu ya maambukizi katika kaunti imeongezeka, huku Wizara ya Afya ikirekodi visa katika kaunti 21. Huku kilio cha njaa kikiongezeka hasa kwa watu ambao hawajiwezi, Rais ametangaza mipango inayofanywa na serikali.
We have identified needy households in Nairobi that will be the inaugural recipients of the weekly COVID-19 support stipend. The piloting of the program started yesterday, and some of the initial beneficiaries have received their stipend. In addition, today my administration has also released 8.5 billion shillings to the elderly and vulnerable individuals under the cash transfer program run by the Ministry of Labor.
Licha ya hatari ambayo inakumba Kenya, juhudi zilizoko katika kudhibiti maambukizi zinatia moyo. Kennedy Mureithi, NTV.